Amjambo wa ndugu wapenzi, na profite huyu muda kwa kuwajulisha yenye anapitika kwetu ku Est. Siku ngapi, kama ni jana kama ni juzi, kuna riba imekatwa hapo Kavimvira ya Joseph Kanambe alias Kabila, anatayarisha génocide kubwa sana mzone ya Fizi. Na pole sana kwa huyo mkubwa wa majeshi mwenye alikuwa amechaguliwa mbele na akabadilishwa na mwenzake, yeye ana bahati. Tunasema hivi kwa huyo mkubwa wa majeshi mwenye Kanambe alias Kabila ametuma huko mzone ya Fizi. Tunaomba wa résistants wowote fasi kwenye mko mpokee message hii. Huyo bwana anawaza ataprépare génocide yenye iko nafanya fasi zote hivi, anafika mwisho hapa. Hatutaki mtu tena kuuliwa kama vile mnyama. Joseph alias Kabila anafichama iko Uvira, service ya sécurité tumeshatuambia iko Muuvira, tuko napenda tuvérifie mzuri, tutakukamata ya mikono. Hii ni vérité tunakwambia. Wewe unajulikana huko Mnyarwanda mgeni, tunajua vizuri sana, lakini huko nataka kutuzoea. Ndugu wapenzi, mnisikie, natafuta kuwaonesha kwa gisi amepata hicho cheo chake. Bila sisi Wabembe, mzee Lwecha ndo alimsaidia hicho kiti. Aki leo anataka kututangazia si unyama. Hiyo ni zone ya Fizi. Bafokofu balikufa mwa hii zone ya Fizi sana, ba militaire Sud Afrique wakati wa bakaburu. Wewe uko bure, na hicho kikosi chote kiumepeleka huko kitabakia huko. Naambia wa résistants wote, tangu kwa wana mama, wanaume wazima, wa vijana, wa binti, mumtafute sana, ni mtu wa kukamata huyo. Tutamkamata na mikono, hatutamuua hapana. Nimeshawaambia huyo mtu tu atakuwa jugé na tribunal ya nyumbani kwetu. Huyo ni muuaji. Tunakuambia fungua macho, hiyo ni Est. Watoto wa Est hawafungi macho. Tunajua accords zako za Lemera 300 km kutoka nchi jirani Marwanda mpaka kuingia upande wa Manyema. Unasema uongo, tutakukamata tu. Na ndio nawaomba wa résistants wote, msiachie hilo tatizo huyo ya Kutumba. Hapana, ya Kutumba haiko ndo mkongomani mwenye iko huko. Hii vita ni ya wakongomani wote, na anajitapa anawaza anamtuma huyo mtu wake atamtoa ya Kutumba kule. Mfungue macho wa vijana. Hii haiko habari tunapana, hapana. Hii tunawaambia ni kuwaamsha. Juu tangu ukitoka Kinshasa unaanza kuandaa vitu vyako ya kuja ku Est. Tumeshapata habari kabla hata ndege hazijaruka. Na tunajua unafichama huko Muuvira. Unafichama Muuvira na mzone ya Fizi tunasikia utaenda ya maji, utaenda ya Tanganyika. Juu unaogopa ya barabarani. Kuko mara ambazo ziko zinakungoja tayari. Hii sio intimidation tunakwambia. Usiwazi kama tuko na kuintimidate, tunakupa ukweli. Na unajua force ya zone ya Fizi zinakuaga. Zone ya Uvira huko na waona wanakutizama macho, unaona ni wapumbavu. Wako wanakutizama tu. Asili ya Mfuliru na Mvira. Hawaongee sana hapana, wanasemeshaga kwa macho tu. Sasa umeingia kwao na watu Fizi. Hapo ndo komesha. Majeshi yako yakitambuka tu makobola ya Uvira ikiingia makobola ya Fizi, harufu yenu imeshasikilika tayari. Na mtakamatwa na mtaishia huko. Wewe mwanajeshi mwenyewe amekukamata wa mpya, mwenzako ana bahati. Aombe Mungu, wamemtoa wamembadilisha, ni Mungu wake anampenda. Na ndo tunasema watoto wa zone ya Fizi, mfungue macho. Huyo ni adui, adui, adui. Ni génocide kubwa ndio anataka kufanya. Mfungue macho. Hapana kuzubaa, usiwaze aseme kuko nini. Tunajua kuna vijana wetu walikuwa wamefungwa huko, walikuwa na ogotwa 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 ogotwa, mnawafunga. Kuna vijana wa M23 wameshaingia huko, walikutana hawa vijana kwenye makasho mlikuwa mmewafunga. Tuko tunatafuta tupate habari vizuri. Hawa vijana wameshauliwa, hesabu ya wenyewe wameshauliwa ndo hatujui ni wangapi. Na ndo tunawaambia zone ya Fizi, mfunguke macho, msiwasimamie, warudie, wameteketea. Na huyo Kanambe alias Alias Kabila iko Muuvira. Watoto wa Mlongwe, fungue macho, fanye sécurité, mjue kwenye yuko. Na tunajua utatembea ya bahari kwa kuingia mzone ya Fizi. Hiyo ni zone chafu, muulize baba yako, uende ukaburi yake kama unajua kaburi ya baba yako Kanambe, uende umuulize. Na ndo na kuambia na we dada Olive Lembe. Olive Lembe yako kuingia Goma kwa kudanganya watoto wa Goma, kuja kuwagabulia ubitu wa njaa. Hiyo nchi ni yetu, mali mmesha pora. Tuko tunakusamee juu hiyo mali iko naibiwa na mgeni Mnyarwanda, uprofite na we kula kwa hayo. Ila unaweka mdomo sana huko nasemea huyo mme wako sana. Fungua macho huyo binti wa Kongo. Shauri yako. Sisi hatuokopi. Ni vita kwenda mbele sisi na huyo mtu. Hapa ndo amedéclarer guerre. Kwenye ameteremka ye peke anadéclarer génocide kwa Wabembe. Nashukuru sana wandugu wapenzi. Zone ya Fizi mumsimamie, mumngoje kwa makini. Wamama tie kamera zote kwa kumtafuta. Nashukuru sana. Mtembeze message hii yote ifike kwa résistants wote wa dunia, wajue kama huyo mtu iko huko. Nashukuru sana. Na ukiendelea mwa hiyo zone utabakilia kichwa huko. Asante. Nashukuru. Bye.